Tetesi na taarifa mpaka sasa hivi iliyovuja ni kuhusiana na kocha Miguel Gamondi, kocha mwa Argentina ambaye amekuwa na uongozi bora ndani ya klabu ya Yanga, lakini amekuwa na mwendelezo mzuri ndani ya klabu ya Wananchi. Sasa katika changamoto iliyopo mpaka this time around ni kwamba kumeshaanza kuwa na ile changamoto iliyomtokea Profesa Nasreddine Nabi. Yani hapa nikiwa nazungumzia kwenye upande wa maokoto, kocha Miguel Gamondi kutokana pia na aina ya kikosi alichonacho, lakini pia na CV ambayo anazidi kuitengeneza, anaamini kabisa kwamba anastahili kwa kiwango cha pesa cha mshahara kiweze kuongezeka. Kwa kipindi cha nyuma kwa kocha Nasreddine Nabi alikuwa akihitaji almost zaidi ya shilingi milioni 100 kwa mwezi ili mradi aweze kubakia ndani ya klabu ya Wananchi, licha ya kwamba Yanga na uongozi mzima ulishindwa kuweza kufikia mazungumzo ya kumbakisha kocha Nasreddine Nabi. Sasa kwa hivi karibuni ni kwamba huenda kwa dirisha dogo litakalotokea kocha Miguel Gamondi kama hatofanyiwa au hatopatiwa kile anachokihitaji kwa mshahara wa mwezi, ambapo inasadikika kabisa anahitaji kuweza kupata shilingi milioni 80 kwa mwezi ndani ya klabu ya Wananchi, na yote ni kutokana pia na ubora wa kikosi alichonacho, lakini pia na hata mwenyewe formation na utulivu ambao amekuwa nao mpaka leo hii. Pia Yanga ameweza kufanikiwa kuingia hatua za makundi kwa kombe la klabu bingwa, na hii inakuwa ni mara ya pili mfululizo ikiwa na kocha Miguel Gamondi. Yani inazidi kuonekana kabisa kwamba kocha ambaye ameweza kuifanya Yanga endelee kuwa na CV mpaka sasa hivi ndani ya misimu miwili tofauti, kocha Miguel Gamondi ameonekana kuwa ni bora na anaendelea kuwa ni bora sana. Hivyo ni vyema kabisa kwa uongozi wa Yanga lakini na rais Injinia Hersi aweze kulifanyia kazi kwa swala zima la kumwongezea mshahara kocha Miguel Gamondi kwa ule mshahara anaohitaji. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.